Wa mashina, kamati ya shina, wajumbe wa siasa, kamati za utekelezaji. Kwenye tawi kuna wajumbe wa halmashauri kuu 10. Wale sio wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na wala sio wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo. Wale wa 10 wanatoka watatu, wale watatu ndio wanaitwa wajumbe wa kamati ya siasa waliochaguliwa. Wale wajumbe wa kamati ya siasa ya ngazi ya tawi, wajumbe wa kamati ya siasa wa ngazi ya kata, wale pia ndio wanaokwenda kumpigia kura mbunge.
Kama mwenzenu siwezi kuwaacha, na nimekuwa mwenyekiti, nimefanya kwa sehemu yangu. Nipelekeni niwaambie hii, wakina mama wenzangu hawana ujuzi wa kompyuta, lakini nitafanyaje kama ofisi ya mbunge? Ni lazima nitenge kiasi cha mfuko wa jimbo kuhakikisha wakina mama wanapata katiba bure. Tunachangishwa 200,000, sijui 70,000 70 za nini wakina mama? Ndugu zangu, kwa heshima kubwa, kwa sababu ninaziishi hizi shida, niwaambie, niseme wallahi ninaziishi hizi shida. Naombeni kura zenu, hamtojuta ndugu zangu.
Nitaunganisha wananchi wa jimbo jipya la Kivule kuanzia ngazi za chini kabisa, kwani nimekuwa mlezi wa vyama tofauti, nimeweza kuwasaidia vijana nikiwa sio kiongozi. Naombeni sana kura zenu mnirasimishe. Kampigie kura yako Anita Gimero Waitara.
Hatuna lami Majohe. Kwa hiyo nitafuatilia kuhakikisha kwamba na Majohe imekuwa la lami nikishirikiana na mbunge mtakayekuwa mmemchagua. Nitafuatilia usafiri tupate magari ya kwenda Kariakoo, magari ya kwenda Posta. Hatuna magari ya kwenda Posta, tunaunga unga. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo kubwa hilo Majohe, tunatumia gharama kubwa, uchumi wetu unakuwa unaharibika. Naomba kura zenu wote tarehe 4. Mimi kero za Majohe nazifahamu na nitazitatua.
Nimewahi kuwa katika nafasi tofauti tofauti katika Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya mwisho kuitumikia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kichangani. Nikiwa katika nafasi hiyo nimefanya mambo tofauti tofauti kuipigania mtaa wangu wa Kichangani. Tumepambania shule, ujenzi wa madarasa na kusimamia. Mambo yaliyofanyika ni mengi, usambazaji wa maji ndani ya mtaa wa Kichangani. Hivyo imenifanya nijione ninatosha kuomba nafasi ya udiwani katika kata ya Majohe. Kama nimeweza kufanya niliyoyafanya katika nafasi ya mwenyekiti, haitanishinda kushirikiana na viongozi wa nafasi tofauti tuweze kuleta maendeleo katika kata yetu ya Majohe. Hivyo naomba sana muwe na imani na mimi, nitawalipa maendeleo.
Mimi nimelelewa na nimekuzwa kwenye kanuni la Chama cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi alama yake ni nyundo na jembe. Lakini naamini Chama cha Mapinduzi ukigombea unatakiwa ujue kusoma na kuandika. Lakini ukisema na kwenye elimu niguse utakimbia. Kwa sababu mimi nina Masters of Science in Procurement and Supply Chain Management. Nimesoma nchini Uingereza mwaka 2013 na 14. Lakini nimesoma degree ya procurement Uingereza kuanzia 2010 mpaka 2009 mpaka 2012. Kwa hiyo elimu nyumbani kwake, lakini mimi si muungwana sana wa masuala ya elimu. Mimi ni muungwana wa kazi na utu, na tabia ya kumheshimu mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho, aliyekwenda shule na asiye ameenda shule, kwani naamini kwamba binadamu sote ni wamoja na Mungu wetu ni mmoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!